Yanga wamekuja na kauli mbiu bana kwamba mwakani tena. Hii Yanga ambayo imemaliza kwa checheme checheme kama tunavyoangalia, hii jambo linawezekana? Wacha nimgeukie mmoja wa wachambuzi wetu tuangazie jambo hili. Bana, mambo vipi?
Fresh.
Yanga umewaona?
Eh,
Hapa naongelea namna walivyomaliza msimu.
Ya, wamepambana.
Ni kama walivyoanza?
Wao wana hapana. Nadhani sio jambo ambalo limenishangaza kwa namna ambavyo Yanga wamemaliza. Unajua moja kitu ambacho kimewaangusha Yanga ni sajili zao Walizozifanya.
walizozifanya.
Yaani zilikuwa ni sajili ambazo zinalenga kuweza kuboresha kikosi, lakini ilishindikana, badala yake ikatajika kuweza kutumia materials zile zile ambazo zilikuwa msimu ule.
Zilizokuwepo.
Yes, kwa hiyo unawapongeza. Moja kitu ambacho alikifanya kizuri ni kubakiza wachezaji wao. Yaani ukiangalia mchezaji ambaye amekuja kwenye kikosi cha Young Africans akacheza pengine moja kwa moja dirisha kubwa Mohamed Hussein.
Mohamed Hussein.
Alafu dirisha dogo Allan Okello. Sidhani kama kuna mchezaji mwingine hapo hapo katikati. Kwa hiyo unawapongeza sana kwa namna ambavyo wameweza kuimaliza season.
Sajili zilikuwa nyingi na nzuri huko alikotoka. Nini kilichopelekea wakafeli pale?
Si, yani kuna unajua sajili kufeli CAF inakuwaga na mambo mengi sana hapo katikati. Inawezekana mazingira, inawezekana mchezaji mwenyewe, inawezekana mfumo wa mwalimu, inawezekana culture ya timu, lakini I don't believe kwamba kuna mchezaji anasajiliwa kwenye kikosi cha Yanga outside from this country alafu hajui culture ya Young Africans kiuchezaji iko vipi. Kwa hiyo inawezekana labda ndio culture anaijua vizuri, lakini amefika ikashindikana tu kwa yeye kuwa bora kwenye hiyo timu kutokana labda na sababu zingine ambazo ziko juu yake yeye kama mchezaji, sababu kila player ambaye imeshindikana kucheza kwenye kikosi cha Young Africans alishawahi kupewa nafasi ya kucheza. Kina Boyeli amecheza, Kouma amecheza, Celestine Ecua amecheza, Dumbi amecheza, si ndio? Yaani wachezaji wote ambao unaona walisajiliwa, hamna ambaye amesajiliwa hajapewa muda mrefu, labda zile sajili ambazo zina ni long term project sign kama yule Casemiro pamoja na Ninju, ndio wachezaji ambao hawajapewa muda mrefu sana wa kucheza, kwa sababu pia ni umri wao, pia bado wana nafasi ya kuendelea kuitumikia Young Africans. Ila hao wengine ambao wametoka nje ya Tanzania kuja kwenye klabu ya Young Africans, kila mtu kapewa nafasi ya kucheza. Kwa hiyo sometimes hawezi ukasema sasa hilo ni changamoto ya timu au changamoto ya mfumo, changamoto ya nini. Hiyo ni tu changamoto ya mchezaji kama mchezaji.
Ni mchezaji yupi ambaye alisajiliwa na Young Africa kwa msimu uliopita ambao ulikuwa na matumaini kabisa anakuja kufanya vizuri, lakini result yake haikuwa vile ulivyotarajia?
Ah, nani ambaye nilikuwa na matumaini naye makubwa?
Wote ulikuwa na matumaini?
Ah, nilikuwa tu nawatazama kama best players. Mimi ngoja nikwambie kitu. Mimi mchezaji anaweza kama amefanya vizuri kule alipotoka, si ndio? Lakini huwa anasema hivi bado hajafanya vizuri hapa.
Aliposajiliwa.
Eh, si unanielewa vizuri? Hapa bado hajafanya vizuri. Tuna ya Arsenal tuna Victor Gyökeres. Ametoka kule Sporting CP, amekuja Arsenal. Kule alikuwa anafanya vizuri. Mimi nikasema ah, mchezaji mzuri. Lakini let us wait, tumtazame pia hapa. Amefika hapa Arsenal amestruggle, lakini at the end of the season jamaa amefanya vizuri. Kwa hiyo mimi ndio falsafa yangu. Kuna wachezaji wengine sasa hivi wanatajwa kutoa Simba, kutoa Young Africans. Unasema it's okay. Umecheza vizuri kule lakini bado hapa ndo haujacheza vizuri, manake tunausubiri muda wako hapa kwenye kikosi hichi ambacho tunataka kwenda kufanyaje kukutazama, sababu unaweza ukasema ni mchezaji mzuri. Of course utamuelezea tu na tactically namna gani mchezaji alivyo, technically namna gani alivyo, lakini ni namna ambavyo unavyomuelezea ndivyo ambavyo umemtazama kwenye timu ambayo amefanyaje, ametoka, si unanielewa? Lakini kumbuka yale ni mazingira mengine, anakuja kwenye mazingira mengine. Hapa nako unabidi umsubiri, kwa sababu hapa akija inawezekana ikashindikana yeye kucheza kama ambavyo alikuwa anacheza kule. Kuna kitu kinaitwa adaptability kwa player, kwamba unatakiwa kuadapt mazingira mapya, si unaelewa vizuri? Ujue namna gani ambavyo unaweza ukabadilika kiuchezaji kulingana na mazingira ambayo amefanyaje uko nayo kwa sasa hivi. Mwanadamu yoyote kafa anafanyaga maamuzi kwa vitu vitatu: hisia, akili na mazingira. Kwa hiyo kuna muda lazima ufanye maamuzi kulingana na mazingira. Interview mojawapo ya story mojawapo ambayo nilipata kuhusu Stephane Aziz Ki. First season yake haikuwa nzuri.
Haikuwa nzuri kabisa.
Lakini alitoka kule moja wa sajili ambao tulilala saa 9:30. Aziz Ki ndo anatambulishwa, si ndio? Mchezaji mzuri sana. Moja ya interview ambayo niliwahi kusikia alizungumza afisa habari wa Yanga Ally Kamwe, anasema Aziz Ki yeye mwenyewe ndo alikuwa ameomba kubaki sababu kuna baadhi ya viongozi wa Young Africans walisema tumtoe tu mapema baada ya first season yake kutokuwa nzuri. Yeye kama mchezaji alichagua kufanyaje? Kubaki. Manake aliona nilivyokuwa nacheza Ivory Coast sivyo ambavyo natakiwa nicheze kwenye hii ligi. Hapa moja ya kitu ambacho alichange Aziz Ki ni ule kutumia nguvu sasa uwanjani, tofauti na ambavyo alikuwa anacheza kule ASEC Mimosas.
First season Aziz Ki uko ukimnyang'anya mpira analala chini. Sio, unanielewa eh? Yaani ni kama mtu fulani unasema amelegea legea.
Mwili mkubwa lakini kama amelegea
Eh, amelegea legea. Ndivyo ambavyo amezoea kucheza. Sasa alipokuja Tanzania first season akaona wewe, kumbe hii ligi inahitajika muda mwingine huyo mtu wa kung'ang'ana. Ili msimu iliyofuata ilikuwa ni ngumu kuchukua mpira kwenye miguu ya Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo ndio tunaita adaptability, kwa maana unapaswa pia kubadilika kulingana na mazingira ambayo unafanyaje unakuwa nayo, ndio.
Okay. Yanga kuelekea msimu ujao, dirisha lishafunguliwa. Ni wapi ambapo anapotakiwa kupaangaliwe zaidi kufanyiwa marekebisho ya haraka kama tu ili kutimiza ile kauli mbiu yao kwamba mwakani tena?
Yanga anaweza kuwa bingwa tena kama ambavyo wamekuja na kauli mbiu yao, inawezekana na inawezekana kama watafanya mabadiliko kwenye baadhi ya maeneo kwenye kikosi chao. Eneo la kwanza kafu ni holding midfielder, sawa eh?
Ambapo anacheza kina
Holding midfielder ambaye wamepata ma problem solver kwenye hilo eneo, mimi huwa nawaita hivyo. Duke Abuya, Dwex pamoja na Max Nzengeli pia. Do you know kwamba Max kuna muda alikuwa anacheza kama holding midfielder?
Of course, yeah.
Na game dhidi ya KMC, Max amecheza kama holding midfielder, Yanga anashinda 1-0. Game dhidi ya Simba ile 2-2, Damaro Camara anapata kadi ya njano. Tena ndo mchezaji wa kwanza ile kama pale Meja Jenerali Isamuhyo. Second half mwalimu anamtoa Damaro, anakuja kuingia Max, ndo anacheza kama holding midfielder pamoja na Duke Abuya.
Ambayo tumeangalia Max Nzengeli kwa kipindi fulani amecheza katika eneo hilo baadhi ya mechi kama KMC dhidi ya Simba.
Pale kuna viungo wawili ambao waliletwa kwa ajili ya kucheza. Alikuja Musa Balla Conte, kashindikana kufit, si ndio? Amecheza Azizi Andabwile chini ya kocha Romain Folz, kacheza vizuri sana. I don't know what happened baada ya kuondoka kocha Romain Folz. Baada ya hapo amesajiliwa Damaro Camara, mchezaji ambaye always huwa nawaambia ni holding midfielder mzuri, lakini ana changamoto kwenye anticipate matukio, na hiyo ni moja ya kitu ambacho ukishindwa kama holding midfielder, maana yake tunasema ile game IQ yako ni ndogo, kwa hiyo inawezekana ukawa hauna impact kubwa kwenye timu. Niangalie Yanga ambavyo ilikuwa iko stabilize kipindi ambacho yuko Khalid Aucho, si ndio? Nimekupa mfano mzuri kipindi tunamalizia, kama nakwambia mfuatilie kocha Pep Guardiola alivyoteseka kipindi ambacho Rodri amefanyeje, ameumia. Kwa hiyo angalia Arsenal, eneo ambalo anacheza Declan Rice, sio mchezaji ambaye anafanyiwa mabadiliko makubwa sana, si ndio? Ni katika eneo la kiungo, anaweza akafanya rotation kwenye maeneo mengine, lakini sio kwenye hilo eneo. Inakuonyesha ukubwa wa hilo eneo. Ni eneo muhimu kwa sababu holding midfielder ndiye ambaye anasimama katikati ya washambuliaji, anasimama katikati ya mabeki, si ndio? Kwa hiyo kama hayuko vizuri, maana yake ni timu ambayo imepasuka mara mbili kama ilivyokuwa meli ya Titanic, kwa maana yake huku na huku hakuna mawasiliano, hakuna mawasiliano. Kwa hiyo kama kweli unataka kushinda mechi au kuchukua makombe kwa Young Africans the next season, moja eneo ambalo wanahitajika kulifanyia kazi ni eneo la holding midfielder. Pata holding midfielder ambaye game IQ yake ni kubwa sana, kwa maana yake uwezo wake wa kuanticipate matukio uwanjani ni moja ya jambo ambalo yuko nalo vizuri sana. Tunasema ile positioning awareness yake, kwa maana ya ni wapi ambako naweza nikajinafasi vizuri uwanjani au wapi ambako kuna nafasi, tunasema ile space awareness, kwamba wapi ambako kuna nafasi ambako napaswa kwenda kuidhibiti ile nafasi, wapi ambako kuna nafasi ambako mimi napaswa nifanyeje, nisimame kwa ajili ya kuweka timu kwenye balance nzuri. Kwa hiyo ni kitu cha kwanza hicho cha msingi. Kingine, maamuzi ya huyo holding midfielder uwanjani. Unajua holding midfielder kazi yako kubwa ni kulinda timu. Ukichagua kudrive mpira lazima ufanye hivyo, tunasema strategically. Yaani kwa kuna sababu ya kiufundi ya wewe kwa nini unataka kudrive mpira. Ukiamua kuswitch play lazima ufanye hivyo strategically. Ukiamua kupiga pasi fupi, sijui long ball, sijui vertical passes, vyote hivyo ni vitu ambavyo unapaswa ukiwa unavifanya kwa asilimia, tunasema ndani ya 100%, maamuzi yako yanapaswa kuwa na 90% ambazo zina usahihi. Kwa hiyo eneo ambalo wanahitajika kulifanyia kazi kwa kiasi kikubwa ni eneo hilo la holding midfielder, kiungo bora ambaye anaweza kailinda vizuri timu. Uangalie Simba, Yusuf Kagoma toka amesajiliwa chini ya kocha Fadlu Davids, nadhani ndo mchezaji pekee ambaye bado anacheza waliosajiliwa kwa kipindi cha kocha Fadlu Davids, si ndio? Wamemng'ang'ania, umeshaona anafanyiwa sana rotation.
Kuna kipindi sehemu nyingine,
Steve Barker anaweza akafanya rotation kwenye maeneo mengi, lakini pale akamwacha. Anayebadilikaga tu pale ni Alassane Kante, Neo Maema, Alassane Kante, Neo Maema. Labda zile game ambazo tayari Simba imeshaanza kupata matokeo ndio maana unamtoa anamuingiza Semfuko Daudi. Kwa hiyo ni moja ya eneo ambalo ni nyeti uwanjani. Yaani ukiachana na eneo la goalkeeping, eneo lingine linalofuata ni eneo la hold midfielder. Anatakiwa kuwa bora sana kwa sababu uwepo wake uwanjani huwa pia unasaidia kutengeneza confidence kwa wale wachezaji wanacheza katika eneo la ushambuliaji. Ila akikosekana holding midfielder mzuri, ndio pale tunasema ni kama pia Nyumba yako ukiwa umefunua pazia, maanake ni rahisi watu kuchungulia ndani wakaona nini kilichopo. Kwa hiyo ni rahisi pia kwa wapinzani kumuona golikipa wako kirahisi. Sio kama umenielewa vizuri? Sawa.
Nimekuelewa vizuri.
Lakini eneo lingine ambalo unaweza ukazungumzia, eneo la ushambuliaji of course, si ndio? Ambalo wanahitajika pia kupata mshambuliaji mwingine, japokuwa wana Dube ameshafanyaje?
Ameondoka.
Ameshaondoka. Angalia eneo la winga ambalo anacheza Max Nzengeli, anahitajika kupata pia mbadala.
Mbadala.
Yes, angalia eneo la fullback wa kushoto yuko Mohamed Hussein, Shadrack Sakaboka. I don't know kama ataendelea kuwatumikia Yanga whatever, lakini pia anatakiwa kupata mbadala. Eneo analocheza yao kwa Toure, it's okay, anaweza akacheza, anacheza vizuri, lakini pia lazima upate mchezaji ambaye mnaweza mkabadilishana. Ingia eneo la center back, eneo ambalo angalau uwepo wa Frank Assinki pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto uliweza kuwasaidia kidogo toka alipoumia Dickson Job. Kwa ni eneo ambalo pia unaweza ukasema inawezekana ukapata mbadala mwingine, ila maeneo mengine it's okay, sababu Clement Mzize anarudi katika eneo la upande wa kushoto ambalo anacheza Peodoh Pacome Zouzoua ambaye hatujui kwa muda gani atakuwa nje. Eneo la namba 10 tayari wana mchezaji pale.
Na mtu pale. Okay. Ni eneo gani kwa wachezaji waliopo ambao wameifanikisha Yanga kuchukua ubingwa kwa mara hii ambalo lipasi kuguswa, nataka nimaanishe hivyo.
Usiende mbali, usiende mbali. Djigui Diarra.
Digui?
Djigui Diarra.
Kwa nini?
Unaona game ya Simba na Yanga Zanzibar ni Diarra saves tatu. Sawa eh? Game ya Simba na I mean game ya Yanga na Azam FC 3-0. Pengine ingeisha 3-3. Diarra alifanya saves nzuri. Game dhidi ya TRA United, unaikumbuka hiyo mechi?
Naikumbuka.
Pengine Yanga angepoteza. Game dhidi ya Mbeya City, game ya pili tu ya ligi kuu, tukio la mwisho kabisa, Diarra ndio ambaye alikuwa saver wa Young Africans. Game nne hizo, si ndio? Ambazo pengine usingekuwa ubora wa Djigui Diarra, tungehesabu Yanga amepoteza game tano this season na pengine asingekuwa bingwa. Si unanielewa? Kwa hiyo ni eneo ambalo mmeweza hata msiliguse mkaachana nao kwa sababu mna Masalanga, mna yule Abutwalib Mshery, mna Abubakar Komeni ambaye yuko kwenye majeraha, tujue atarudi lini. Kwa hiyo ni eneo ambalo kwa Djigui Diarra vyovyote Yanga watakavyosherehekea ubingwa wao, lakini ni eneo ambalo wanapaswa kujivunia sana this season, limekuwa na msaada mkubwa sana kwenye ubingwa wao. Kwa hiyo ni eneo ambalo unaweza sema hapo achaneni napo tu, kwa sababu bado mna golikipa ambaye ni bora. Yes.
Na kwa kuthibitisha hiyo, tukirejea game ya Yanga dhidi ya Dodoma Jiji, baada ya yale mambo kufanyika, afu baadaye jamaa akaenda nje na akaingia aliyoingia.
Mimi watu walimnanii sana Diarra, lakini mi moja ya kitu ambacho nimejifunza kwenye issue za coaching, makocha huwa wanawaambia wachezaji hivi, your emotions is part of the game, si unanielewa?
Mhm.
Jinsi kafu unavyojisikia au kujihisi kuhusiana na mechi ni sehemu ya mchezo. Hisia zisha, nimekuambia vitu vitatu. Mwanadamu anafanya maamuzi kwa vitu vitatu: hisia, akili na mazingira. Si unanielewa? Kwa hiyo kama namna unavyojihisi kuhusiana na mpira ndivyo ambavyo utakuwa unaamua kulingana na hisia zako jinsi zinavyofanyaje, zinavyokuongoza. Kwa hiyo wengi walisema Diarra alifanya kitu cha kitoto, sijui kama alitoka uwanjani kwa sababu ya Mwamnyeto kujifunga na vitu kama hivyo. Kwangu mimi it's okay. Kama Diarra ulifikia step ukaona hauwezi tena kuendelea na mpira, yani emotions zako zinakuonyesha kabisa hapa nilipofika siwezi kuendelea na game, bora utoke, kwa sababu pengine ungeweza kufanya maamuzi mengine ambayo sio mazuri kabisa uwanjani. Labda tungezungumza kwamba labda Yanga ingepoteza kwa zaidi hata yale magoli ambayo tumefanyaje tuliyaona that day, si ndio? Kutokana na kwamba Diarra hajisikii tena vizuri kuhusiana na nini na mchezo. Kwa hiyo watu walikuwa wanamlaumu kwamba kutoka na nini, of course hakukuwa na evidence, lakini kile ambacho kilikuwa kinaonekana kupitia ambapo tunatazama, si ndio? Kwa kama alifanya vile it's because ya yeye jinsi alivyokuwa anajisikia, sababu ni mara ngapi labda Yanga wanajikuta kwenye situation kama zile, ni still Diarra bado anaendelea kubaki uwanjani. Ila that day kama aliona mpaka amejisikia bwana, naomba tu nitoke, ni heri tu ungetoka ulivyotoka, akaingia mtu mwingine. Yes, of course kwangu mimi, lakini niliona it's okay kwa sababu mimi naamini emotions zako ni sehemu pia ya mchezo. That's why kocha, mchezaji anapopata changamoto yoyote tu ile ya kisaikolojia au namna ambavyo anakuwa anajihisi kutokana na tukio fulani, hauwezi ukamwona mwalimu anamclude kwenye timu, anamchukua na anamweka pembeni, anaingiza mchezaji mwingine. Kwa hata kwa Diarra wengi walilaumu sana na nini, lakini kwa mimi it's okay. Kama alifikia kihisia akaona hawezi kuendelea na mchezo, it's better yeye kuweza kutoka, kwa sababu namna ambavyo alikuwa anajisikia kuhusu mchezo haikuwa tena namna namna nzuri.
Okay. Kuna tetesi za Stephane Aziz Ki kurejea kwenye viunga vya Jangwani, hapa anazungumzia Young Africa. Unaiona nafasi ya moja kwa moja ya Stephane Aziz Ki akirejea katika klabu ya Yanga?
Roba yule ndo angejibu hilo swali vizuri. Lakini sisi kwa tunavyotazama, of course ni mchezaji mzuri ambaye anaweza kuingia moja, anaweza akaingia moja kwa moja kwenye kikosi cha Young Africans. Mchezaji ambaye ni namba 10 mzuri.
Tayari wana Okello.
Tayari wana Sasa Allan Okello ni versatile. Ni ngumu kwa Aziz Ki kutokea pembeni, ila Okello anaweza akatokea pembeni.
Lakini Anasema anapotokea pembeni anakuwa hana madhara kama ambavyo anatokea katikati.
Mimi vyovyote tu Allan Okello ana madhara. Unajua sababu anaweza akatoka pembeni akaingia inside akashoot. Allan Okello anaweza akafanyaje? Akashoot. Ila tu sehemu ambako unaweza ukammisi zaidi ni kwenye lile eneo pale kwenye zone 14 ndiko ambako unaweza ukammisi zaidi, kwa sababu pia nako amekuwa na madhara makubwa sana. Kwa hiyo ukilinganisha hivi unasema ni nzuri kama anaweza akacheza katika lile eneo la zone 14, kwa maana akiwa katika lile eneo pia anakuwa na, yani tunasema anakuwa na impact nyingi ukikompare na akiwa anatokea pembeni, ila maeneo yake yote ni hatari. Ile eneo la zone 14 ndilo ambalo linakuwa na madhara zaidi ukilinganisha na akiwa anatokea pembeni. Unajua ukiwa unatokea pembeni una option chache. Si unamuona Libasage au Anicet Oura, unaona? Na option chache. Sasa ndo tunaita ma inverted winger kwamba unaweza ukaingia ukapiga cross, unaweza ukaingia inside ukapiga shoot, ukapiga au ukapiga cross, whatever it is. Yani options zinakuwa ni chache. Ila ukiingia kwenye namba 10 unaweza ukapiga shoot, ukatoa cross, ukatoa penetration pass, ukatoa through pass, ukampisha mtu kikoi, si ndio? Yani Kikafanyika.
kila kitu kikafanyika.
Kwa hiyo ukiangalia kwenye namba 10 of course inakuwa na impact zaidi ukikompare na eneo ambalo anakuwa labda kipindi alikuwa anatokea zaidi maeneo ya pembeni. Kwa hiyo sasa hapo inabaki kwa kocha.
Kwa kocha mwenyewe.
Kwa kocha mwenyewe. Pengine anaweza akawahitaji wote sababu ni kocha ambaye yeye anakwambia anapenda akiwa anaenda kwenye mechi fulani angalau kikosi chake amekifanyia mabadiliko hata wachezaji wanne mpaka watano na yuko
Comfortable. Okay. Mzize kakosekana kwenye nadhani msimu kabisa wa, yani niseme nini, nusu kabisa msimu, nini, msimu tuseme tu msimu. Mzize kakosekana msimu mzima na kuna matarajio makubwa akarejea kwa msimu ujao. Nafasi ya Mzize na namna ambavyo anasema kwamba kocha falsafa yake ni twende, umeona, yani anaamini kwamba the way tunavyoshambulia ndo kazi zake.
hizo ndio nani za
Kwa nafasi ya Mzize moja kwa moja.
ipo pakubwa Unajua Mzize nafasi yake pia ni kubwa kwa sababu ya majeraha ya Piodo. Hatujajua atarejea lini uwanjani. Mzize ni progressor mzuri wa mashambulizi, ana kasi V1 nani ile V1 V1 situation anacheza, shooting ability yake pia iko nzuri, passing accuracy yake pia iko vizuri. Kwa hiyo kitu tu pekee ambacho natamani kukiona kwa Mzize ni kurudi akawa fit kama ambavyo Ehe, kama ambavyo alikuwa.
anarudi vipi?
Nakumbuka kipindi yao ameenda kwenye majeraha the whole season. Alivyorudi in and out zilikuwepo kwamba anaingia anacheza kidogo anatoka, anaingia anacheza kidogo anatoka, mpaka sasa pale alipofika kwenye ile peak yake kama mchezaji kwamba sasa niko fit 100% naweza nikafanya jambo, si ndio huyu ambaye nasikia contract yake inaweza ikafanyaje ikaongezwa kwenye kikosi
Ikabili ni wapo
tunasema extended kwenye kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo unatamani kumuona pia Mzize anarudi katika namna hiyo, kwa sababu majeraha pia huwa inawapelekea wachezaji kujikuta wanacheza kwa tahadhari sana. Unajua mchezaji akiumia huu mguu akirudi uwanjani anakuwa anaogopa sana, yaani ile ipogo kisaikolojia kuutumia sana huu mguu, badala yake unakuta anatumia zaidi mguu mwingine, kama yani upande kama ni upande ndio uliathirika, unakuta upande huu ndo mara nyingi anakufanyaje, anautumia. Kwa hiyo ni kuangalia tu namna ambavyo atarejea uwanjani, ila kwenye timu ya Manqoba Mzize anacheza, Yes.
ana nafasi.